Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kumekuwa na stories kibao kuhusiana na mwanahabari ambaye anajulikana kama Ken Mijungu. Ikumbukwe ya kuwa Ken Mijungu alikuwa mwanahabari pale KTN, alafu akatoka akaenda TV47, alafu baada ya kitu kama wiki tatu hivi habari zikatoka ya kuwa jamaa ameachishwa kazi. Sasa Ken Mijungu amejitokeza kiundava undava na kusema kuwa yeye hakuachishwa kazi, ijapokuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika nyuma pazia na hakukuwa na uelewa kuhusiana na vitu kama hivyo, kwa maana aliomba time apewe apate kufikiria mstakabala ama maisha yake pale TV47 ambayo inamilikiwa na Cape Media. Sasa wengi wanasema kuwa Ken Mijungu aliachishwa kazi, lakini yeye na anasema kuwa hakuachishwa kazi, kulikuwa tu na ile hali ya kutoelewana kati yake na usimamizi wa Cape Media ambayo inamiliki TV47. Sasa kuna taarifa ambayo imetolewa na Ken Mijungu kwenye mitandao ya X na ameandika hivi: Personal public statement. I am a public figure, hence I owe you duty whenever there is a misunderstanding. Sometimes you must stoop very low to enable people with low IQ and understanding to comprehend simple thing. I was not fired from anywhere or by anyone. No institution I've worked for for the last 16 years have ever fired me. I am a consummate professional and a trained lawyer. For now, I will concentrate on selling cars, leasing aircrafts and cars, consulting in various fields and washing cars. Read for yourself. Sasa amepeana statement ambayo ilipeanwa na Cape Media na vile vile ile barua ama waraka ambayo alimwandikia ama barua pepe alimwandikia HR wa Cape Media. Sasa hii barua alikuwa ameandika hivi: request time to reflect on my role. Hi boss, I seek to make this request official. I have been at the Cape Media for 3 weeks now trying to figure out how to fit, and I honestly believe I'm still unable to place my finger at it. This is compounded by the interaction I have had with my colleagues. Due to the foregoing reasons, I kindly request you to extend me some time to figure this out. I will be glad to hear from you. Regards. Sasa ni barua pepe ambayo Ken Mijungu anasema kuwa alimwandikia HR ambaye anajulikana kama Mwenda Njoka pale Cape Media kuhusiana na swala lake. Sasa baadaye wa Cape Media walimwandikia barua wakasema kuwa contract yake imekuwa terminated. Kenneth O Mijungu, PO Box 348300 Nairobi. Dear Mr. Mijungu, termination of service agreement. Sasa ni barua ya kuonyesha kuwa contract yao imekuwa terminated. We acknowledge receipt of your email of February 21st, 2025, in which you requested for time off to reflect on your engagement with the company. Akaendelea hivi: having considered the matter, management has taken the decision to revoke the service agreement dated 31st January 2025. This decision takes effect from the 22nd February 2022, 2025 rather. This development notwithstanding, we shall be pleased to engage you on future possibilities. Management wishes you the best in your future endeavors. Alafu ni barua ambayo imekuwa signed na Lilian Makandi for Chief Executive Officer ama MD. Sasa hiyo ni Cape Media. Sasa unaona kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, kwa maana Ken Mijungu alikuwa ameandikia watu wa Cape Media akiwaambia ya kuwa ebana, nimewajoin ndio na nimeshatia wino kwenye kandarasi na kuna vile ama jinsi sielewi jinsi mambo yalivyo. Sasa mimi ningeomba munipatie tu time kidogo ndio angalau nipate kujijua ama nijue udambu ambao unawekwa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa hapa Cape Media au TV47. Alafu baadaye Ken Mijungu akapokea barua watu wa HR ama MD, akamwandikia akamwambia, bana, barua yako tumeipokea vizuri, lakini kile ambacho kinafanyika ni kwamba kandarasi yetu tumeipiga tofali, kwa maana inamaanisha kuwa Kuna ile hali ya sintofahamu ama kutoelewana kati ya Ken Mijungu na Cape Media. Kwa hiyo Ken Mijungu naye ana insist ya kuwa yeye hakuachishwa kazi. Kulikuwa tu na misunderstanding, yani ile hali ya kutoelewana kati yake na usimamizi wa Cape Media. Nimekusomea barua ya Cape Media baada ya Ken Mijungu kuwaandikia barua akiwaomba bana, hebu munipatie time kidogo nipate kujielewa ndani ya Cape Media ama TV47, alafu baadaye ndio tutajua mambo inakuaje. Sasa ni statement ambayo imetolewa na Ken Mijungu na amesema kuwa yeye ni public figure na wananchi wanapaswa kujua kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, na anasema kuwa whenever there is misunderstanding he must make people to understand. So anasema sometimes you must stoop very low to enable people with low IQ and understanding to comprehend simple things. I was not fired, akaandika in capital letters, from anywhere or by anyone. No institution. Anasema kuwa hakuna taasisi yoyote ambayo imeshawahi mpiga tofali tangu aanze kufanya kazi zake ama mishe zake kwa miaka 16 hadi wa leo. Sasa Ken Mijungu pia ikumbukwe ya kuwa ni wakili msomi. Ni wakili msomi ambaye amehitimu na vile vile ni mwandishi wa habari jinsi wengi wenu mnavyojua, na ni jamaa ambaye amepiga mishe zake. Kwanza alianza pale K24, ndio akaingia NTV, Akatoka NTV akaingia KTN, Akatoka sasa KTN, alafu sasa ndio akaingia wapi? Akaingia TV47, na pale TV47 amekaa tu kwa wiki ngapi? Wiki 3. Sasa mambo yakaenda mafyongo. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kukujuza kuhusiana na hatma ama maisha ya baadaye ya Ken Mijungu. Amesema kuwa yeye ataendelea na mishe zake za kawaida, kwa maana jamaa huyu pia inaonekana kuwa amewekeza, kwa maana anasema kuwa ataendelea kuuza magari, kupeana lease ya ndege na vile vile kuosha magari na vile vile kufanya consultation in different fields. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nyinyi muelewe kama watazamaji ama wale ambao wanafuatilia Habari 254 kwa karibu zaidi. Najua kuna wale ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu na gamu nipate kudadavua mengi kuhusiana na kisa hichi cha Ken Mijungu, mwanahabari tajika humu nchini ambaye alipiga mishe zake pale KTN, K24, akapiga mishe zake NTV, TV47 pale amechukua kitu kama wiki 3 tu hivi na akaamua kugura. Kwa hiyo ni habari ambazo tunafuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi. Adios.